Uhali gani mtazamaji wa Daily News Digital, ni katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba katika barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Ukiingia katika geti kubwa kabisa, sehemu ya kwanza kabisa kuiona ni katika banda la NIC Insurance. Wenyewe wameamua tu kuliita banda, lakini hii ni nyumba yenye hadhi kabisa kabisa. Bwana, hongereni bwana kwa kwanza kwa muonekano huu ambao ni wa viwango vya juu.
Ya, asante sana, tunashukuru.
Sawa sawa, na hongereni kabisa na kuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 60 katika kutoa huduma hii.
Asante sana, tunashukuru.
Mwambie mtazamaji majina yako ni nani na hii leo umemwandalia nini hasa?
Okay, kwa majina naitwa Dr. Mary Mhina, ni daktari kutoka Shirika la Bima la Taifa, na tumewaandalia elimu ya bima na tumekuja na suluhisho la uwekezaji na bima pendwa kabisa inayoitwa Beam Life.
Beam Life, kesho yako inaanza na leo.
Yes. Inaanza na leo. Yes.
Nani hasa mmemlenga na nini hasa mmekusudia kuja na Beam Life Insurance?
Okay. Beam Life imemlenga Mtanzania mwenye hali ya chini kabisa.
Sawa.
Bima hii imewalenga watu kama bodaboda, mama ntilie, wanafunzi, walimu, mafundi cherehani na watu wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumewafikia.
Mmewafikia kweli kweli na mnahakikisha kesho yao.
Yes. Inaanza leo.
Okay, sawa sawa. Ehe, huduma hii ipoje hasa na nini vigezo vya mtu kujiunga na hii Beam Life Insurance?
Vigezo vya kujiunga na bima ya Beam Life Insurance, kwanza uwe Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 mpaka 60, lakini uwe na kazi yoyote inayokuingizia kipato.
Oh.
Na ndio maana bima hii pia ukiangalia vijana wengi wa bodaboda wameikata kwa sababu ni kitu chochote ambacho kinakuingizia kipato. Bima hii ni nafuu sana kwa sababu changizi la mwezi kwa bima hii ni shilingi 5,000.
Tano tu?
5,000 tu kwa mwezi. Kwa ni bima ambayo Mtanzania yeyote ambaye anafanya biashara ndogo ndogo au shughuli zozote ndogo ndogo za kiuchumi anaweza kuafford au anaweza kuhimili kwa sababu changizo lake ni dogo sana, shilingi 5,000, na kiwango cha juu kabisa ni shilingi milioni zaidi, kiwango chochote ambacho mtu unaweza ukakichangia.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Shangazi yangu kutoka pale Magomeni pale Mwananyamala huwa wananiuliza mimi nawezaje kuhifadhi, nawezaje kutunza kibubu changu, maana kuna mchwa, kuna wauni wengine wanapitia vibubu vile, lakini hapa ni sehemu salama zaidi. Kiasi cha shilingi 5,000 tu ndani ya mwezi mzima unaweza kukusanya mia mia zako, mia mbili mia mbili, unadunduliza, ikifika 5,000 walau, kwa sababu naamini unao uwezo wa kuweka 10,000, 15,000, 50,000, lakini walau 5,000 bila shaka huwezi kukosa kwa mwezi kuhakikisha unatengeneza kesho yako iliyo bora kabisa kabisa.
Lakini kwa kuongezea hapo, bima hii inatoa riba shindani, tunasema kikokoteo cha kicompound cha 7%.
Ndio.
Kwa ile ule uwekezaji unaoweka kidogo kidogo, mwisho wa siku au mwisho wa bima kuiva unapata gawio la 7%, kikokoteo cha compound baada ya mule muda wa bima kuiva.
Oh.
Kwa ni fedha unayoiwekeza lakini inakuja na faida.
Sawa sawa. Na bima hadi kuiva. Kwanza neno kuiva mnamaanisha nini na ni wakati gani bima inakuwa imeiva?
Bima hii tumesema ni ya miaka 5, ni uwekezaji wa miaka 5 mpaka miaka 15. Kwa hiyo ikifika ule muda ambao wewe umesema labda nataka kuwekeza hii hela yangu kwa miaka 6, ikifika ile miaka 6 tunasema hii bima imeiva.
Imeiva.
Yes. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja kuchukua ile michango yako pamoja na ile faida uliyowekeza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hebu muhakikishie mtazamaji kwamba hii fedha utakayoiweka hapa kwa ajili ya bima yako ipo salama kabisa.
Ya fedha hii iko salama kabisa kama tulivyosema, NIC Insurance kwanza ni taasisi ya umma, ina uzoefu wa zaidi ya miaka 60 sokoni, lakini pia tunafanya uwekezaji katika sehemu ambazo ni za kuaminika. Kwa hiyo fedha yako, uwekezaji wako ni hakika na salama. Uko katika mikono salama, karibu NIC Insurance.
Sawa sawa. Karibu NIC Insurance. Karibu NIC Insurance. Sisi ndiyo bima. Tuko hapa katika banda la mwanzoni kabisa ukiingia katika geti kubwa zaidi katika maonesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Na ni maonesho ambayo ya aina yake. Na katika upande wa bima, NIC Insurance imekuwa kila uchwao. Hii ni super brand. Kila uchwao umekuwa ikibeba matuzo ndani na nje ya nchi. Imekuwa ni taasisi ya bima inayoaminika zaidi Afrika Mashariki na Kati. Naam, kuna lolote la kumalizia kwa watazamaji wetu?
Tunawakaribisha sana katika maonyesho 49 ya Sabasaba. Unapoingia kwenye lango kubwa, banda letu liko la kwanza kabisa mkono wako wa kushoto. Tuna bima za aina zote, tuna bima za maisha, tuna bima za mali za ajali, bima za vyombo vya moto, bima za kilimo na bima nyingine zote. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika banda letu NIC, sisi ndio bima.
NIC sisi ndio bima.
Yes.
Nakushukuru sana bwana, na bila shaka naamini kwa hili watazamaji, mama lishe, kinyozi pale, fundi cherehani, muuza mkaa, lakini mkaa sasa hivi imekuwa kidogo, tuhameni jamani, twendeni kule kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Asante. Yes.
Bila shaka wote watakuwa na nafasi ya kuhakikisha watajiunga na Beam Life Insurance kuhakikisha kesho yako inaanza na leo.
Inaanza leo. Yes.
Asante sana. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro, na hii ni Daily News Digital.